Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kalamu a'immati salaf fi sifat, maneno ya wema watangulizi katika sifatullahi subhanahu wa ta'ala, na ambayo tumechukua jana kauli ya Imam Ahmad. Na kauli ya Imam Ahmad hapa kuna baadhi ya maneno kidogo yaonekana kwa ya khalif manhaj. Nu'minu biha wa nusaddiqu biha la kaifa wala maana, twaamini sisi sifa za Mwenyezi Mungu na twasadiki pasi na namna wala maana. Ni kweli hiyo? La. Sasa angalia chini hapa, Sheikh ndo anatuweka kidogo, asema mambo kama haya yatokea. Asema inna Allah yanzilu ila samai dunya, inna Allah yura fi alqiyama wa ma ashbaha hadhihi alahadith nu'minu biha wa nusaddiqu biha la kayfa wala ma'na, la kayfa wala ma'na. Angalia chini kauli ya Sheikh Uthaymeen fi fath rabbil bariyati fi takhlis alhamawiyya, kitabu hiki kurasa wa 63 kutufahamisha haya maneno la kaifa wala maana, sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake haina namna wala haina maana. Hivyo ndio tuamini salaf? La, si tuamini ina maana haina kaifa. Ntabi, ina maana tunajua maana yake, lakini kaifa la. Tayib, haya maneno watu wamempatiliza Imam Ahmad kwa matamshi kama haya. Kadi chini asema an maana alladhi nafahu al-imam, maana aliyepinga Imam Ahmad fi kalamihi, katika maneno yake, huwa al-maana alladhi ibtakarahu al-mu'attila, ni maana waliozua wale wanaokataa muattila sifa za Allah subhanahu wa ta'ala min aljamia, katika jamia, wale wanaokataa kabisa Mungu kuwa na sifa, ni maana waliovumbua wao. Ibtakara maana yake amevumbua. Taqulu man ibtakara sayarata Benz wa ghairi, mna wengineo, ndio kauli yao hiyo. Sasa hayo ndio yuwakataa imamu, asema la kaifa wala maana, awarudi hawa wanaosema hivi. Wasarafu bihi nusus alkitab, wakaigeuza kwa maana hii waliovumbua dalili za Qur'ani na Sunna an dhahiriha, kutokana na maana yake ya dhahir, ila maanin tukhalifu, wakaifasiri katika maana inayokwenda kinyume na nususu sharia. Hawa jahmia hao. Sasa yeye kusema hivi si kwa yuamini yeye hivyo, anawarudi hawa. Upo Imam Ahmad kusema la maana wala kaifia, la kaifia wala maana, si kwa yuamini hivyo yeye, anawarudi hawa nani? Almuattila, katika kauli yao wanavyosema hivi. Wayadulu, atuonesha ma dhakarna, tuliyotaja, asema Sheikh Uthaymeen, annahu nafa almaana, kwamba yeye amekana maana, wa nafa alkaifia, Na akapinga kaifia, yote vile amekataa. Hii maana inatuonyesha kwamba yeye anawarudi hawa, sio kwa ankataa, yeye awarudi hawa wanaosema hivi, wale wanaokataa kwa kuna maana na kaifia, ndio anawarudi. Ushafahamu hapo? Kwa sababu gani? Liyatadhammana kalamuhu radda, ili ikusanye maneno yake kuwakosoa ala kilta taifataini almubtadi'ataini, yote mapote mawili wazushi walokuja na maana hii la kaifa wala maana, kwa kuharibu sifatullahi wa asmaihi. Sasa Imam Ahmad anasema maneno haya kuwarudi hawa, si kwamba yasema hivi kwa yuamini hivyo. Si tutafahamiana? Tutafahamiana jamaa? Naam. Mkina nani? Taifatul mu'attila wa taifatul mushabbiha. Mu'attila ni wale wanaokana sifa za Mwenyezi Mungu kabisa, Mungu hana sifa wala hana majina. Na mushabbiha ni wale wanaothibitisha Mwenyezi Mungu majina yake na sifa zake mpaka wakamfananisha na wanadamu. Ndio mushabbiha, ni watu tofauti hapa. Tufahamu vizuri. Mu'attila ni wanaokataa Mwenyezi Mungu kuwa na sifa wala kuwa na majina. Na mushabbiha ni wale waliothibitisha sifa za Mwenyezi Mungu mpaka wakavuka mipaka wakamfananisha na viumbe. Siko tufahamiana hapa? Hii kauli imefahamika vizuri sasa? Imefahamika vizuri. Kwa hivyo maana yake ni kwamba nu'minu biha, tuamini, wa nusaddiqu biha, tusadiki, la kaifa, kinyume cha wale wanaosema kwamba haina kaifia wala haina maana. Si tuko pamoja nao la kaifa, sawa, ni imani yetu na Imam Ahmad, sawa. Sisi hatusemi yote mawili, tunasema moja tu, kwamba la kaifa, hana kaifia, lakini maana majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake zina maana. Tufahamiana vizuri hapa. Kwa hivyo akawaruda akasema wanaruddu shay'an minha wala naruddu shay'an, sisi hatukatai katika sifa ya Mwenyezi Mungu hata moja, sema Imam, hata moja, twakubali zote. Wanalamu, twajua anna ma jaa bir rasul haqqun, kila sifa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ni haki. Wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala hatukatai kuyarudisha yale aliyosema Mtume. Wala nasifu Allah biakthara mimma wasafa bihi nafsa, wala hatumsifu Mwenyezi Mungu zaidi ya sifa ambazo amejisifu naye nafsi yake, bila haddin wala ghaya, pasi na kuweka na mipaka wala kuwa na upeo wa sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukajiletea sisi wenyewe tu. Kwa sababu gani? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu al-basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wake chochote, na yeye ni msikizi na ni muoni Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa Imam Ahmad anawarudi taifatu almu'attila walmushabbiha. Wanaqulu kama qala, na sisi tutasema kama alivyosema, wanasifuhu bima wasafa bihi nafsi, tunamsifu kwa sifa zile zile alizosifu nazo nafsi yake Mwenyezi Mungu. La nataadda dhalik, hatuvuki hapo, hatuvuki. Taadda amevuka. Naqulu Abul Abbas taadda tariq, amevuka barabara. Kwa hapa aka upande wa pili, taadda ni kuvuka. Fahamu hapo, hatuvuki. Wala yablughuhu, wala haimfikii Allah wasful wasifina, sifa za wenye kumsifu, namna anavyosifika yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Nu'minu bilqur'ani kulli, nu'minu bilqur'ani kullah, tunaamini Qur'ani nzima, bilqur'ani kulli muhkamihi, Qur'ani ambayo kwamba ni muhkam, wa mutashabihihi, na Qur'ani mutashabih, zote tukubali sisi, tuamini. Muhkam ni Qur'ani nzima ndio muhkam. Almuhkam hiya alayat allati ma'naha wadih, Mafhumu likuli wahid, maana yake wazi kabisa, halal na haramu na nini, wazi, haitatizi. Ndio muhkam, ndio Qur'ani nzima ni muhkam. Baadhi ya aya ndio mutashabi, ambayo kwamba uhakika wa kile kitu kinachotajwa hapa anajua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kaifia anajua nani? Huwa, sisi hatujui. Kwa hiyo ni mutashabi. Tayeb, asema wala nuzilu anhu, wala hatumuondolee Mwenyezi Mungu sifatan, sifa min sifati, katika sifa zake tukasema kwa hanayo tena hii, lishanaatin shanaat, kwa sababu aibu fulani iliyopatikana katika sifa fulani. Sema hii hapa ina ila kabisa, hizikani Mwenyezi Mungu asifikane. Mwenyezi Mungu asifikane na sifa njema kabisa, hasifike na sifa yote yenye aibu aslan, asli kimsingi itakuwaje? Wafahamu vizuri hapa. Wala nataadda alqur'ana, hatuvuki mipaka ya Qur'ani wal hadithi na hadithi katika asmaullah wa sifati. Wala na'lamu kaifa kunhahu dhalik, wala hatujui uhakika wa sifa hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunha bi'ana haqiqatahu, ukweli wa sifa hiyo hatujui. Kunhu shay haqiqatuhu wa sidquhu, kunhu shay wa haqiqatuhu wa sidquhu, hatujui hiyo. Illa bitasdiqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, illa kwa kumsadikisha mtume, wa tathbiti alqur'ani, na kuthibitisha Qur'ani hilo basi. Lakini kusema kwamba Mwenyezi Mungu vipi sifa yake fulani, la, sisi hatuthibitishi kaifia kwa Mwenyezi Mungu. Tukasema kwamba sisi ahlu sunna mufawidha fil kaifiyya, hapo sisahau. Ukiambia ahlu sunna mufawidha, na naambia naam, aina fil kaifiyya, ama fil maana wa ghairi la. Usije wale wanaotuita mufawidha sisi kwa kila kitu tukawa sisi tumeingia mzima mzima ukakubali. La, nahnu mufawidha fi juz'in ma hiya kaifiyya bas. Na ما تضمنه كلام الإمام أحمد في أحاديث النزول وشبهها، معنى iliyokusanywa na hadithi, maneno aliyosema Imam Ahmad, zile hadithi ya kuteremka Mwenyezi Mungu na mfano wake, imekusanya nini sherehe hiyo. Tadhamana kalamu Imam Ahmad, imekusanya maneno ya Imam Ahmad rahimahullah, alladhi naqala anhu almuallif, ambaye amenukuu kutokamana na yeye Imam Ahmad mtungaji huyu, mayati yatakayofuatia. Kwanza imekusanya maana ya kwanza, ujubu al-imani wat-tasdiqi bima jaa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu kuamini na kusadiki kila kitu ambacho kimetokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ahadithi sifat, katika hadithi zinazothibitisha sifa za Allah, min ghairi ziyadatin, pasi na kuzidisha, wala naqsin, wala kupunguza, wala haddin, wala kuwekea mipaka, wala ghaya, wala mipaka au upeo. Si tutakoma pale pale vile inavyosemekana katika nasi, basi hatuvuki. Hii ndio maana. Pili, innahu la kaifa wala maana, la kaifa haina namna wala maana maana, la nukayifu hadhihi sifat, sisi hatuifanyie namna hizi sifa za Allah, lianna takyifaha mumtani'un, hakika kuifanyia namna imekatazwa na imezuiliwa. Lima sabaka, kwa maneno yalotangulia, walaysa muradahu, wala si matakwa yake, an la kaifiyata, kwamba haina namna, lisifati, sifa yake, Lianna sifatahu thabitatun haqqan, sifa za Mwenyezi Mungu imethibiti haka. Wa kullu shay'in thabitun fala budda lahu min kayfiyya, na kila kitu kiliothibiti lazima iwe namna. Lakin kayfiyat sifati llahi ghairu ma'lumatin lana, lakini namna ya sifa ya Mwenyezi Mungu si maarufu kwetu, hatujui. Kwa hiyo tukasema kwamba nahnu mufawidha fil kayfiyya, si sawa. Ama almaana la na'rifu maana asma'i llahi subhanahu wa ta'ala wa maana sifat. Tufahamiana vizuri. Kwa hivyo sisi hatuifanyi namna, hatuifanyie namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wala si nini malengo na maana na muradi kwamba sifa za Mwenyezi Mungu hazina namna. Zinao, lakini anajua ni yeye subhanahu wa ta'ala na ni thabit. Wa qawluhu, na neno la Imam Ahmad, wala maana ay la nuthbitu laha ma'nan, hatuithibitishi maana sifatullahi yukhalifu dhahira, ambaye iko kinyume na maana inayofahamika kutoka na dhahir, kama faalahu ahlu ta'wil, kama walivyofanya watu wanaogeuza dalili. Walaysa muradahu nafya almaana sahih, wala maana yake sio kukataa maana iliyo sahih, almuwafiqu lidhahiriha, inawafikiana na dhahiri ya sifa za Allah, alladhi fasara biha salafu, tafsiri ambayo kwamba wamefasiri watu wema tafsiri kama hiyo. Fa inna hadha thabitun, hii imethibiti. Wa yadullu ala hadha, yatuonesha hai qawlihi, neno lake, wala naruddu shay'a minha, wala hatukatai kitu chochote, wala nasifu bima wasafa bihi nafsa, wanasifu bima wasafa bihi nafsa, na utamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa alizosifu nafsi yake. Wala nuzilu anhu sifatan min sifati, wala hatumuondolee sifa katika sifa zake, lishanaatin shuni'at, kwa ubaya iliyowekwa hapa na wengineo. Wala nao kutiwa ila sifa kama ile. Wala na'lamu, hatujui kaifiyata kunhihi, namna ya uhakika wa sifa hiyo dhalik. Fa inna nafyahu liraddi shay'in minha, hakika kukataa ni kukataa kuthibitisha baadhi ya sifa hizo. Wa nafyihi lililmi, na kuikataa na kuipinga kwa kujua kaifiyataha, namna yake. Dalilu ala ithbati maana almurad biha, ndio dalili ya kuthibitisha maana inayotakiwa hapa. Kule kutaja na kujua maana yake ni dalili ya kuthibitisha matakwa inayotakikana kutokamana na neno kama lile. Tufahamene vizuri, hiyo ni maana katika maana iliyotakiwa katika maneno ya Imam Ahmad. Tatu, ujubu imani bil Qur'ani kulli, ni lazima tuamini Qur'ani nzima. Qur'ani nzima tuamini, muhkamihi, ikiwa ni muhkam, wa huwa mattadaha maanah, ni zile aya ambazo kwa maana yake ziko wazi hazitatizi, wa mutashabihi, na aya zile ambazo kwamba maana yake yatatiza, wa huwa ma ashkala maanahu, ni zile aya zinazotatiza maana yake. Fanaruddu almutashabih, tunarejesha hadithi zile maana ya aya zinazotatiza, ila almuhkami, katika maana ya aya zisizotatiza, tutoke katika matatizo. Liyatadhiha maanahu, ipate kuwa wazi maana ile aya mutashabih, kwa kuwa tumerudisha katika aya muhkam. Fa in lam yattadih, ikiwa haikuwa wazi maana yake baada ya kuirudisha katika aya muhkam, ayati ya muhkamat, ile aya haikuwa wazi, wajaba al-imanu bihi lafdhan, yapasa tuamini matamshi ile aya, wa tafwidhu maanahu ila Allah ta'ala, na kuiegemezea maana yake Mwenyezi Mungu mpaka atubainishie Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam maana ya sifa kama ile. Wakati kama utasema Allahu a'lam, tafwidh hapa Allahu a'lam, kwa sababu hatujui, lakini baada ya kujua maana yake tunasema twajua lakini namna ndio hatujui. Sifa hiyo twaijua maana yake ni kadha ni kadha na ni nzuri, lakini namna ndio hatujui. Kwa hivyo namna ndio sisi ni mufawidha, na kitu chochote chatekana ambacho imetushinda tumwegemezee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila kitu. Nne, asema qala Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah, sema Imam Shafi'i katika sifat, amantu billah, nimemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bima jaa anillah, na Qur'ani nzima iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu twaiamini. Amantu billah, namwamini Mungu na Qur'ani nzima iliyotujia kutoka upande wa Mwenyezi Mungu naiamini. Imam Shafi'i. Lakini ala muradillah, naamini Mola na maneno yake kwa matakwa yake yeye, si kwa yangu mimi. Ala muradillah, kwa matakwa yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amantu bi rasulillah, na muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtume. Wa bima jaa an rasulillah, na kila dalili iliyotoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala muradi rasulillah, kwa matakwa ya mtume na ufahamu wake. Ndio naamini. Sababu sifati ni kwa hapa, sema Imam Shafi. Kila hata nikiteleza hapa, sio nilokusudia, nakusudia ala muradillah wa ala muradi rasulillah sallallahu. Maneno mazuri kabisa, maneno mazuri sana Imam Shafi rahimahullah. Asema Sheikhul Islam rahimahullah, angalia chini. Ama ma qalahu Shafi'i, ama yale maneno aliyosema Imamu Shafi'i, fa innahu haqqun, ni haki kweli kabisa. Yajibu ala kulli muslimin i'tiqaduhu, yapasa kila muislamu aamini hivyo anavyoamini Imam Shafi, kusema kwa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Sema hivi, waamini hivi. Wa man i'taqadahu, na mwenye kuamini, walam yati biqawlihi biqawlin yunaqidhu, na hakuja na kauli inaochanguana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu salaka sabila salama, huyo amefuata njia ya amani. Mtu yoyote ambaye kwamba atayaamini haya aliyosema Imamu Shafi akayatakidi na hakuja na maneno yanayotanguana na maana ya maneno haya, huyo kafata njia ya salafi ya salama na amani duniani na akhira, amesalimika. Kwa hivyo ni lazima uamini na uitakidi maneno haya anayosema Imamu Shafi rahimahullah katika sifat, amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ma tadhamanahu kalamu Imam Shafi, maneno ya Imam Shafi imekusanya nini? Maneno ya Imam Shafi imekusanya nini? Tadhamana kalamu Imam Shafi ma yati, maneno ya Imam Shafi yamekusanya yanayokuja. Ya kwanza, al-imanu bima jaa anillahi ta'ala, kuamini kila kitu kilicho kuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambacho kiko fi kitabihil mubin, katika kitabu chake ambacho kiko wazi, ni lazima uamini.
Tena ala ma aradahu Allah, kwa matakwa aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi ziyadatin wala naqs, basi na kuzidisha wala kupunguza, wala tahrifin wala kugeuza maana. Milango mitatu yofunga: ziada, nuksan, kugeuza. Funga mlango uamini vile vile. Pili, al-imanu bima jaa bihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuamini yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa matakwa aliyotaka Mtume, min ghairi ziyadatin wala naqsin wala tahrif. Hivyo hivyo, hakuna kuzidisha, hakuna ruhusa mtu kutukua sifa Mwenyezi Mungu hakujisifu nayo ukambandika kama sifa ya qadim. Si sifa yake Mwenyezi Mungu qadim, si sifa yake. Lakini waweza an hikayati ma, waweza ukatolea habari Mwenyezi Mungu kwamba wakala, lakini si sifa yake. Allahu la yusafu bi alqadim walaysa min asma'ihi alqadim. Tufahameni vizuri. Ama maana waweza ukaieleza kwa njia ya maana kwamba Mwenyezi Mungu wakale, hapatikana kitambo sana. طيب, wa fi hadha alkalam raddun, katika maneno haya kuna kukosolewa. Rad tumesema an-naqdu ni kumkosoa mtu, ala akhta'i allati irtakabaha, kumfuatilia, kumkosoa mtu katika makosa aliyofanya. Tantaqidu insana ala akhta'ihi allati irtakabaha, fahimna huna? لكن لا تنتقد إنسانا بدون خطأ. هل ممكن أن تنتقد إنسانا بدون خطأ؟ لا، لا يجوز. Umkosoe mtu pasi na makosa, inawezekana shaka? La. Wamkosoa mtu kwa makosa yake ya kikweli kweli, amekosea, amfanye nini? Umkosoe. Hapa katika maneno haya pana kukosolewa ala ahli tawil, kukosolewa wale wanaogeuza na kubadilisha tafsiri na maana ya sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anapendelea hivi, wao wakasema la, ni hivi maana yake. Wa ahli tamthil, na vile vile kukosolewa wale wanaomlinganisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake na viumbe. Yadullahi kayadi, basaruhu kabasari. Hapana, hawa ahlu tamthili, hawa wanaomlinganisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, pia akosolewa hapa katika haya maneno ya Imam Shafi. Lianna kulla wahidin, hakika kila mmoja, minhum, katika wao, ahlu ta'wil wa ahlu tamthil, lam yu'min bima jaa anillahi wa rasulihi, hawajaamini dalili zilizokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, ala muradillahi wa rasulihi, kwa matakwa ya Allah na kwa matakwa ya mtume wake, maana waliotaka na waliokusudia wao wamegeuza. Kwa hivyo hawajaamini bado. Fa inna ahla at-ta'wil, hakika hawa wageuzaji, Sheikh Uthaymeen rahimahullah asema ahlu ta'wil ni ahlu tabdili wa taghyir. Afasiri hivi, wale watu wanaopenda kugeuza na kubadilisha maana ya sifa ya Allah au majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake Ndio hawa ahlu ta'wil wa ahlu tamthil. Sema fa inna ahla ta'wili naqasu, ahlu ta'wil wamepunguza, wa ahlu tamthili zadu, na wale watu ambao wanaolinganisha sifa ya Allah na sifa ya Mwenyezi Mungu na mja wamezidisha, kusema kwamba sifa ya Allah na sifa ya kiumbe ni sawa, wamezidisha hiyo sawa, wamezidisha hiyo. Na wale wamepunguza kwa kuwa hawajamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa timilifu, wameipunguza. Kwa hivyo hawa wamezidisha na hawa wamepunguza. Haya maneno ya Imam Shafi hatujamaliza. Sema qultu wa min aqwali Shafi'i alhama fi bab al-asma'i wa sifati qawluhu, ma nasema sema Sheikh katika maneno ya Imam Shafi yalo muhimu sana katika mlango wa asma'illahi wa sifati ni neno lake Imam Shafi, neno lake lillahi ta'ala asma'un wa sifatun la yas'u ahadan qamat alayhi alhujja radduha fa in khalafa ba'da thubuti alhujjati alayhi fahuwa kafirun فأما قبل ثبوت الحجة عليه فمعذور بالجهل لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل ولا برؤية لا برواية ولا فكر، ويثبت هذه الصفات ويثبت هذه الصفات وينفى عنها التشبيه كما نفع نفسه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Naam, sema lillahi ta'ala asma'un wa sifat. Imam Shafi maneno yake, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka ana majina na ana sifa nyingi sana, ana majina mengi sana na ana sifa nyingi sana. La yasau ahadan, hakuna nafasi kwa mtu yoyote, qamat alayhi hujja, iliyomthibitikia hujja katika Qur'ani na Sunna juu ya kuthibitisha sifa za Allah na majina ya Allah, raddaha, kuikataa, hana hoja. Madamu Qur'ani imethibitisha na Sunna imethibitisha, hana hoja ya kuikataa. Fa in khalafa ba'da thubuti alhujjati alayhi, akienda kinyume na maana hiyo na imani hiyo baada ya kuthibiti sifa katika Qur'ani na Sunna, fahuwa kafirun, ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu amekanusha Qur'ani na amekanusha Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ahlu sunna wal jamaa wanaamini mwenye kukataa hadithi ya Mtume iliyothibiti sahih na akawa yuwaelewa kwamba hadithi ni sahihi, huyo kafiri, si Muislamu. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikana umekufuru. Ndio yeye akasema kwamba mtu yote atakayekhalifu imani hiyo baada ya kumthibitikia kwa dalili, yeye ni kafiri. Fa ama qabla thubuti alhujjati alayhi, ama kabla ya kumthibitikia hujja juu yake kutokana na Qur'an na Sunna kwamba ni sifa ya Allah au ni ismullah, jina la Mwenyezi Mungu, fama'dhurun, huyu atapewa udhuru. Kwa sababu nani? Biljahli, ni mjinga huyu. Waljahilu yu'dhar, huyu atapewa udhuru. Huyu ambaye atakana kabla ya kuthibitikiwa na nasi kwamba hii si jina ya Mungu, hii si sifa ya Allah, basi huyu atapewa udhuru, ni mjinga huyu. Lianna ilma dhalika, hakika ujuzi wa jambo hilo, La yudraku bil aqli, haifikiwi kwa akili. Mtu kufikia kwa akili ati hii ni jina la Mwenyezi Mungu au sifa ya Allah, kwa akili hafikii, hawezi akafikia mtu. Wala birawiya, wala kwa utaratibu, wal fikri, na kwa fikra, si kwa utaratibu wala kwa kufikiria utafikia maana hiyo. Wayathbutu hadhihi sifat, yanathubut, wayuthabbitu hadhihi sifat wayunfi anha tashbiha kama nafa'a nafsi, na athibitishe hizi sifa na aikane zile sifa ambazo kwamba yeye mwenyewe amekana kwa kuwa inafanana viumbe, kama nafaa nafsi, kama alivyokataa yeye mwenyewe na kuikataa kutokana na nafsi yake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir. Haya mafundisho haya imenukuliwa katika Ijtimau Juyush al-Islamia Ibn Qayyim, kitabu kizuri sana na ni volume moja tu kama hii ninavyojua mimi, sijui sasa kama imezidishwa. Kwa hivyo haya pia ni maneno mazuri ya Imamu Shafi'i rahimahullah katika kuthibitisha asmaullahi wa sifatihi kama athbatahu salafu rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Kwa hiyo majina yamekuwa imethibiti kwa aqwalu salaf na wao wamethibitisha hivyo. Sasa asije mtu akakuambia kwamba mimi ni salaf kwa sababu naamini yale aliyosema Imamu Shafi, na hali ya kwamba yeye ni Ash'ari na haamini wala hathibitishi chochote. Ash'ari kabir, na kwamba yeye ni mfuasi wa Imamu Shafi na anaamini hayo. Fa Imamu Shafi fi wadin wa huwa fi wadin akhar. Imamu Shafi yuko katika jangwa lingine mbali, na yuko jangwa lingine mbali, hawapatani kabisa. Kila mmoja ameelekea kule aloona kwamba aelekee. Lakini hawa wanaosema leo ni wafuasi wa Imamu Shafi la yaarifuna ani Shafi'i shay'an, na leo wangejua ani Shafi'i shay'an wangesema ni Wahabi moja kwa moja, angemtuhumu Imam Shafi kwa nani? Ni Wahabi, kwa kusema maneno kama haya, kwa sababu yathibitisha yale wanaothibitisha Ahlus Sunna wal Jamaa. Imam Shafi katika babu asma'illahi wa sifatihi, moja kwa moja kaambiwa haya maneno ya Imam Shafi. Imam Shafi naye angwa nini? Angwa Wahabi. Pengine amfufuka angona kuhongwa na Masudi kule, ampewa mfuko wa pesa basi na akawa Wahabi naye. Wangekuwa sema, na wengine wanaweza akasema hivyo, wasioelewa watasema hivyo. Kwa hivyo Imam Shafi huwa salafiyun kama nadai nahnu daiman, alaima al-arba'a salafiyun, maimamu wanne wote katika asmaullahi wa sifatihi na katika babu al-aqida ni salafiyun, na tunaamini hivyo na tunathibitisha hayo kulingamana na maneno yao yaliyonukuliwa kutokamana na wao, na sisi tuamini hivyo wanavyoamini wao ki kweli kweli. Wallahu a'lamu bis-sawab, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.